Yeah.
Maana naona siku ya mtoto wa Diamond.
Mimi nimejadiliana sana na Diamond kuhusiana na swala la Zuchu kwa kupata mtoto. Maana kuna muda nikakaa ndugu yangu, au wewe ndio una shida? Nimekaa nimemuuliza Diamond sababu naona yuko na Zuchu na ninavyojua kuna muda wanajiingiaga chumbani wanafunga milango, ina maana kuna vitu wanafanya. Mtoto yuko wapi? Au sio bwana? Mimi ni mmoja kati ya watu ambaye natamani kuona Zuchu anapata mtoto na Diamond Platnumz. Mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye nimemwambia Diamond waziwazi, ukiachana na Zuchu mimi taondoka na Zuchu. Naondoka na mama.
Unaenda na mama.
Naondoka na mama. Mimi ni mtoto wa mama. Simple and clear. Kwa hiyo nataka kuona Diamond Platnumz akiwa ana mtoto na Zuchu, kwa sababu Zuchu ni mwanamke ana kila sifa ya kuwa wife material. Kwanza ametulia kichwa, katulia. Pili, sio muhuni, sio maruhuni kuona huku ameruka huku mara huku mara huku, haiwezekani. Tatu, ana sifa zote za kuachana na Diamond na bado yuko kwa Diamond. Na kuna watu wengine, huna pa kwenda. Zuchu anaweza kukosa pa kwenda, kiongozi. Diamond akimwacha Zuchu leo, baada ya siku 4 Zuchu anaolewa. Mimi nimeshatumwa na watu zaidi ya milioni 1. Milioni watu wanamtaka Zuchu. Milioni. Nimemwambia Diamond walipofika watu 300,000, Diamond akasema wale ndugu yangu usiniambie tena. Wakimtaka Zuchu enda kumwambia Diamond, ndugu yangu huyu anamtaka, huyu anamtaka, huyu anamtaka. Walipofika 300,000 Diamond akasema bana usiniambie tena ndugu yangu. Milioni wamefika, wanamtaka Zuchu. Kwa hiyo Zuchu kukaa na Diamond ni mapenzi alionayo kwa Diamond Platnumz, ni namna ambavyo amefundishwa kutulia. Na pia anaona hawa walioachana na Diamond kujifanya kama na maisha wanayaweza. Kiko wapi?
Kwenye hilo ambalo wanasema Zuchu ni mwanangu. Of course yanayotoa mengi. Wengine wanasema analazimisha aolewe na mama Diamond imeshapiga sana simu kwa Diamond amuoe, lakini Diamond mwenyewe kuoa hataki, haelewi.
Yeah.
Wewe unaweza kujisikiaje kama msemaji?
Diamond Platnumz kumuoa Zuchu hiyo hataweza kuliepuka. Hataweza, lakini kuoa ni plan, kuoa ni time, kuoa ni gharama. Harusi ya Diamond Platnumz unategemea itakuwaje? Ni harusi ambayo inaweza ukajikuta inatumia zaidi ya dola 900,000, dola milioni 2 kwa ajili ya kuoa peke yake, zaidi ya bilioni 5. Kwa sababu nakwambia kweli, kama nani Davido amemuoa mke wake yule, wametumia zaidi ya bilioni 9. Na Diamond anashindwa kufanya vitu kama hivyo. Watu wote watachangia, hata Club The Voice tutamchangia. Anataka nini? Tukaamua vikao vyote vya harusi ya Diamond vifanyike The Voice. Au sio bwana? Vikao vyote vya harusi ya Diamond na Zuchu tunawapa ukumbi hapa The Voice Club, waje hapo wafanye vikao. Kwa kila mtu atamchangia, itakuwa ni harusi ya gharama. Kwa Mama Dangote na Zuchu wasilazimishe Diamond kuoa haraka haraka. Waache tupange harusi vizuri. Diamond amalize nyumba yake anayojenga. Wakioana wanaoana kwenye nyumba yao walojenga kubwa. Usije ukaoa unaenda kuoa kwenye nyumba ya kupanga, ndio sitaki. Ndio maana hata mimi Marubi simuoi mpaka nimalize gorofa. Sioi.
Leo funga basi.
Okay. All in all, ndugu zangu, 2 3. Yes, ndugu waandishi wa habari, nina furaha kubwa sana kukutana na nyie leo hapa kwa mara nyingine. Na mwaka huu kabla hujaisha tutakutana tena zaidi ya mara 9 kutokea leo, kwa sababu influencer bora Tanzania, bado biashara ni nzuri, bado imani ni kubwa. Na ndio maana nawashukuru sana Consumer Choice Awards kwa kunipa tuzo, kwa sababu tuzo imenisababishia baadhi ya makampuni kuwa na imani kubwa na mimi, na kampuni kubwa kama The Voice ambayo meneja wake niko naye hapa imeniamini tena kwa kwenda kuitangaza club kubwa kuliko club yoyote Tanzania. Narudia, kama kuna mtu anabisha, mimi niko tayari, najua mimi kubeti, niko tayari. Yeye alete klabu yake na mimi naleta klabu yangu The Voice. Alafu tuweke hela, tuite mashabiki waje waangalie viwango. The Voice ndiyo klabu kubwa kuliko klabu yoyote Tanzania, na ni kubwa sio tu kwa ukubwa wa umbile au ukubwa wa maukumbi, hapana. Ni kubwa kuanzia quality. Quality ya kiti unachokikalia The Voice ni tofauti na kiti chochote unachokikalia kwenye klabu yoyote iliyopo mtaani huko. Quality ya mziki, speaker zilivyofungwa, namna wataalam kutoka China, Uturuki na Dubai walivyokuja kuseti speaker ili kuhakikisha mtu anayesikiliza mziki asiwe disturbed, isimdisturb masikio. Tumeenda kwenye klabu nyingi, mziki unapigwa ni kelele, madebe na kila kitu. Humu zimefungwa speaker ambazo Zina uwezo wa kumaintain sikio lako, kulifanya sikio lijisikie raha kusikia mziki kutoka Tanzania na nchi zingine tofauti tofauti. Club The Voice tunaizindua kwa mara ya kwanza siku ya Ijumaa, na hapa The Voice ndio sehemu pekee ambapo utakutana na kila kitu unachokitaka mtu wa starehe. Narudia, utakutana na kila kitu unachokitaka kama we ni mtu wa starehe. Kwa mfano, cha kwanza, ukija The Voice utakutana na chakula cha kila aina unachokitaka wewe. Chakula kizuri, chakula kitamu kiko The Voice. Lakini cha pili, utakutana na kila kinywaji. Hamna kinywaji unauliza kinywaji eti hiyo si hatuna, hatuna kwa The Voice, hiyo kauli hamna. The Voice kuna kila pombe unayoitaka, kuna kila soda unayoitaka, kuna kila juice unayoitaka, kuna kila coffee, tunasema kahawa. Kuna watu wanakuja tu club wanataka anywe zake kahawa. Kuna hot coffee, kuna wanasema ni cold coffee, kuna kila aina unachokitaka. Ukiwa The Voice una eneo la kukaa na kupumzika. Unataka kuvuta shisha, unataka kuvuta fegi, unataka kuenjoy, lipo eneo maalum limetengwa kwa ajili ya watu kuweza kuenjoy, kuvuta shisha na kuenjoy. Ukija The Voice kuna sehemu ya parking ambayo tunaweza tukapaki gari 2000. Tumenunua mpaka nyumba za jirani kuhakikisha wateja wa The Voice wanapaki magari yao sehemu sahihi. Ni hapa The Voice Tabata Kinyerezi. Tunaizindua klabu Ijumaa. Njoo wewe Mtanzania, njoo uwe mtu wa kwanza katika kujenga historia ya kuzindua klabu kubwa kuliko klabu yoyote East Africa. Narudia, ni klabu kubwa kuliko klabu yoyote East Africa. Nimetembea Kenya, nimetembea Uganda, nimetembea Rwanda. Ukiangalia klabu zao nyingi wameweka tu gorofani na nini, upepo, jasho jingi ni heka heka. Lakini hapa The Voice zimefungwa AC ambazo zina uwezo wa kumaintain kama ni baridi ni asilimia 16, basi itakuwa ni 16 kuanzia asubuhi mpaka jioni, hata mjazane vipi. Club The Voice tuna sehemu ya VIP. Kama hutaki kukutana na watu wengine, hutaki kuonana na watu wengine, wataka kujifungia wewe na washikaji zako mkae muenjoy. Tuna VIP kali kuliko VIP yoyote ambayo ushawahi kuiona. Njoo Ijumaa ushuhudie VIP kali ndani ya Club The Voice iliyopo hapa Kinyerezi Tabata. Ndani ya Club The Voice kuna ma DJ wa kila aina, na maanisha hapa utakutana na kila DJ ambaye wewe ulikuwa unamfikiria kichwani kwako, utakutana naye Club The Voice. Tutakuwa na ma DJ ambao wako hapa club, lakini tutakuwa na ma DJ ambao watakuwa wanatoka nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali, kwa ajili ya kuja hapa kuwapa burudani wa Tanzania. Na ndio maana nakwambia The Voice, ukubwa wa The Voice sio ukubwa wa umbile, ni ukubwa wa quality na huduma ambazo ziko hapa. Club The Voice kuna wahudumu wa kila wa aina. Unataka mhudumu gani? Bonge? Unataka kimodo? Unataka mweupe? Unataka mweusi? Unataka mhudumu wa aina gani? Tumeajiri zaidi ya wahudumu 250 kwa ajili ya kuwahudumia watu wa hapa Club The Voice. Njoo uenjoy, njoo tukuhudumie, njoo upate raha Club The Voice ili uwe kwenye historia. Tarehe 6 siku ya Ijumaa tunaanza kuliamsha hapa kuanzia mchana saa 10, Kuanzia saa 10 mchana. Saa 10 mchana kutakuwa na activation tofauti tofauti zitakuwa zinaendelea hapa, lakini kitawaka mpaka usiku wa manane, au sio bwana? Tuko hapa Club The Voice na niko na meneja wangu. Meneja, nimeongea kila kitu?
Umeongea kila kitu, naweza ongeza kidogo tu kwenye quality na niongelee product zetu kwa ndani kidogo, ambako tuko na product 7.
Yeah. Yes.
Ina maana kuna sehemu tunaita Groove Garden, ina Shisha Terrace, kuna sehemu tunaita Chill and Chat,
Tuna Groove Garden. Yes. Hiyo ndio ambayo ina juice na coffee.
kuna lounge ya chini tunaita Beat Basement, kuna coffee shop pia tunaita Brown Brew, pia kuna The Voice Lounge ambayo ndio the main lounge.
Yes. Unasikia majina hayo? Unasikia mambo hayo? Eh.
Kwa hiyo zote zipo. Alafu niongelee kwenye mfumo wa security, tuna kamera zaidi ya 150 na kila kamera zote tuko na control room 24/7,
Yeah. Kwa ukiibiwa simu The Voice tunamzoom mwizi.
ndio zitakuwa zinaangaliwa kila time, yani nizamu, wengine wakitoka wengine wanaingia kwenye kuketi tu kwenye ile control room ya kuangalia kamera ambazo ziko 150. Alafu pia niongelee mfumo wa maji. Mfumo wa maji, kila sehemu ambayo inapitia maji ambayo binadamu atakunywa yote imepitia through UV filtration.
Yeah.
Kwa hivyo hamna kuwa na wasiwasi typhoid, vitu kama hivyo. Tumeangalia na tunajali afya yako.
Afya. Na unasikia meneja, umesikia majina ma groove si manini manini. Haya yote ni kutaka Watanzania Wa enjoy kuwa na club kubwa kuliko club yoyote Tanzania. Tunawakaribisha Watanzania, njooni mumuunge mkono Mtanzania mwenzenu ambaye amewekeza hapa Tabata Kinyerezi, Kinyerezi shule. Njooni mshuhudie maajabu ya uwekezaji wa Club Tanzania. Club The Voice is the number one in this country. Kuna mtu ana swali? Haya.